Hii filamu inaanza kwa kuturudisha nyuma mwaka 1999, muda mfupi kabla Nigeria kuhamia kutoka katika utawala wa kijeshi kwenda utawala wa kidemokrasia. Tunaletwa kwenye chumba cha mwandishi mzee aitwaye Sara. Huyu bibi huwa anaandika hadithi ya kusisimua kuhusu wanandoa wawili, Mary na Johnson, ambapo hadithi zake huwa zinaelezea maisha ya hawa wanandoa wanavyogombana na mara nyingine kupatana. Punde tunaonyeshwa Mary na Johnson ambao Sara amekuwa akiandika kuhusu wao. Sasa hawa wanandoa ni majirani zake, hivyo akawa anaangalia kwa siri sana huku akiandika kile wanachofanya kama hadithi hivi. Hizi hadithi ambazo Sara huwa anaandika mara nyingi anaziweka katika mfumo wa gazeti na gazeti lake linapata mauzo mengi huko mtaani. Mjukuu wake anaitwa Jay akaingia ndani, japo kiuhalisia sio mjukuu wake wa damu, lakini dogo huwa anamuita bibi. Dogo akawa anamsalimia na kulalamika kuwa mama yake amemnunulia viatu vya shule vya kizamani sana. Mama yake huyu dogo anaitwa Esther. Punde akaingia akiwa na bektatu wao wa ndani anaitwa Kamsi. Basi wakawa wanasalimiana pale. Kuna huyu mchizi anaitwa Daniel akawa anamwambia Sara kuwa kila mtu huko mtaani anavutiwa na zile hadithi za mapenzi ambazo huwa anaziandika. Sasa Daniel ndiye huwa anazipeleka sokoni hadithi zote ambazo Sara anakuwa ameziandika, kisha anamletea pesa ambayo inakuwa imepatikana. Wakati Daniel anaendelea kuzungumza na Sara, Kamsi yule bektatu wao akawa anamsikiliza kwa siri sana, ila Esther akaona kile kitendo na akamfukuza Kamsi. Kisha Esther akamwambia Sara kuwa daktari wake wa saikolojia Dr. Badmos ameshafika kumuona. Sasa kumbuka kwamba Sara anasumbuliwa na tatizo kubwa la kusahau na kuna jambo kubwa sana anatakiwa kukumbuka. Ni siri kubwa inayomhusu yeye na familia yake, lakini hawezi kukumbuka hata kidogo. Daktari anamuuliza kuhusu hali ya mguu wake na Sara anasema kuwa anaendelea vizuri sana. Daktari, ni lini nitaweza kuondoa hichi mlichonifunga mguuni ili angalau nipate hewa safi? Daktari akamwambia kuwa avumilie tu, hivi karibuni atapona. Sasa kuna jambo Sara akataka kuongea, lakini ghafla treni ikapita. Sara akaanza kupata kifafa, sauti ya treni inamletea hisia mbaya sana. Daktari akamuuliza kama sauti ya treni inamkumbusha chochote. Kamsi akaingia tena, huyu naye ni mbea, ikabidi waache kuzungumza. Daktari akamuuliza tena kama sauti ya treni inamkumbusha kitu. Sara anasema kuwa hakumbuki chochote. Daktari anamwambia kuwa ni lazima akumbuke. Sara aliwahi kukamatwa kimakosa na kufungwa gerezani. Alidungwa sindano nyingi za dawa za wagonjwa wa akili, ingawa familia yake pamoja na watu wengine walijitahidi sana kutafuta haki kwa ajili yake. Anastahili haki sasa, lakini hawawezi kupata haki hiyo kama Sara hatakumbuka kilichotokea. Sara anasema kuwa anaelewa ni muhimu kukumbuka na anajitahidi sana, lakini anashindwa kukumbuka. Basi sawa, tutaenda polepole, mwisho siku utakumbuka tu. Kisha akampa barua kutoka posta. Akaifungua. Ile barua inatoka kwa jamaa anaitwa Panam Peters. Daktari akawa anatamani sana kujua kile kilichoandikwa ndani ya ile barua, lakini Sara anasema hajui hiyo barua imetoka kwa nani. Anasema kuwa labda ni kutoka kwa mmoja wa mashabiki zake ambao huwa wanasoma zile hadithi zake. Sawa basi isome nasema nini. Sara akaifungua. Barua ilikuwa imeandikwa hivi: mpenzi wangu, sahau kuhusu namba. Namba gani? Namba zipi hizo? Sara anasema kuwa hajui, lakini inaonekana kuwa kuna umuhimu wa kuitambua hiyo namba. Sasa je, ni anwani ya nyumba au sanduku la posta? Tutajua huko mbele. Daktari akawa anamsisitiza Sara ajaribu kukumbuka, lakini Sara anasema kuwa hajui chochote. Daktari akamwambia kuwa wataizungumzia hiyo barua watakapokutana tena. Baadaye tunaonyeshwa kumbukumbu wakati Sara alivyokamatwa kimakosa na kutupwa gerezani, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto. Sara akaamka anahema kishenzi, akatazama dirishani na kuona majirani zake Mary na Johnson wakifanya yao. Ghafla akaachana na mambo ya ndoto, akasogea kwenye mashine, akawa anaendelea kuandika zile hadithi zake za mapenzi kuhusu Mary na Johnson. Asubuhi yake ameamka akakuta paka ndani ya chumba chake. Sasa akawa anajiuliza, huyu paka ameingiaje pale ndani? Punde akamwona yule jirani yake, akawa anaandaa vifaa vyake ambao huwa anatumia kuandika zile hadithi, lakini kabla hajamaliza kuandaa tayari Mary na Johnson walikuwa wameshaondoka. Muda kidogo Esther akaingia na kumrudishia paka wake, anamwambia kuwa hii ni zawadi kutoka kwa Dr. Badmos na jina la paka ni Nala. Basi Sara akawa anamshikashika yule paka. Kamsi akamuuliza Sara kama anaikumbuka namba. Sara anasema kuwa hakumbuki namba yoyote ile. Kama unamkumbuka huyu Panam, basi ni lazima ukumbuke hiyo namba. Umejuaje kuhusu Panam na ukuwepo wakati daktari ananipa barua? Kwa hiyo vipi? Kamsi anajua kuhusu Panam na huyo Panam ni nani? Tutajua huko mbele. Mida ya usiku Sara anaandika kuhusu wale majirani zake. Ghafla anasikia mlipuko mkubwa na mwanga mkali. Akaangalia kushoto na kulia, akaona kivuli cha mtu. Akawa anakifuatilia kile kivuli. Lakini ghafla mlipuko tena. Akaruka kwa uoga mpaka kwenye sofa, kisha akajikuta chini sakafuni. Sasa kile kivuli kinaonekana kama kinamuelekezea bunduki kichwani hivi na kumpiga risasi. Huu usiku ulimshtua sana Sara, lakini kumbuka alishawahi kutumia dawa za akili. Hivyo hiki anachopitia sio cha kawaida kabisa. Ile cha kushangaza ni kwamba leo ameweza kusimama. Sasa ni kwa nini huwa yupo kwenye wheelchair? Akaangalia dirishani akapiga kelele mno, akatoka ndani ya kile chumba na kukimbia nje. Asubuhi Daniel akaingia ndani lakini hakuweza kumpata Sara. Ikabidi awaite watu wengine kuwataarifu kuwa Sara ametoweka. Kila mtu alichanganyikiwa mno.
Sasa kuna kitu Sara alikiandika, Daniel akaona kisha akakisoma, akasema kuwa amekumbuka. Esther akakimbia haraka haraka kwenda kumwambia bosi wake Bilawal. Sasa Bilawal ni nani? Ni Kamsi. Kwa hiyo hapa kuna mchezo ambao watu waliupanga ili waweze kumchunguza Sara. Daniel akamkabidhi Bilawal ule ujumbe ambao Sara alikuwa ameuandika. Haraka wakamuita Dr. Badmos na kumpa hizi taarifa. Wakaenda kwenye CCTV kamera na kumuona Sara alipokuwa ameketi. Wakamfuata na kumrudisha ndani, wakamtolea ile bandage mguuni kwake. Sara alipoamka akaanza kuwatolea maneno makali mno huku akipiga kelele sana. Akawaambia wote waondoke isipokuwa Daniel pekee. Hao wengine wakakutana huko chini kujadili kuhusu Sara anakumbuka nini. Muda huo Sara na Daniel wakaingia. Basi wakaamua kumueleza ukweli wote. Sasa iko hivi, kuna kikundi cha wanaharakati kinachoitwa Haki kwa Umma. Lengo lao ni kuwasaidia wagombea wao kupata taarifa ambazo zitawasaidia kumwangusha mpinzani wao wa kisiasa. Na mtu ambaye anataka kumwangusha ni Jenerali Sani Sofa. Sara anamfahamu na wanahitaji msaada wake akumbuke kilichotokea tarehe 3 Februari 1999 kwenye kituo cha treni. Sara na mume wake Panam Peters walikuwa kwenye treni, walimchukua mchizi wakamzushia kesi ya uongo kisha wakamuua. Baadaye wakamtupa Sara gerezani kwa kipindi cha miaka 5. Sasa haya yote ndiyo yaliyomfanya Sara asahau yaliyotokea usiku huo. Sasa huu mwaka ni 2023, lakini walitengeneza mazingira Sara aamini kuwa bado yupo mwaka 1999, na huu mpango Daniel ndiye aliyopanga. Kisha kila mmoja akacheza nafasi yake ili kumpeleleza Sara. Baada ya kusikia yote haya, ilikuwa ngumu kwake kuvumilia kiasi kwamba kidogo aanguke. Bilawal akamwambia Sara kuwa kuna document wanahitaji. Ndani ya document kuna picha za Jenerali Sani Sofa akinunua silaha kutoka kwa Warusi ili kuvuruga demokrasia nchini mwaka 1999. Na hii document Panam alimpa Sara, lakini Sara akumbuke aliziweka wapi. Bilawal akawa anamshinikiza Sara kuwa ni lazima akumbuke kwa sababu uchaguzi umekaribia. Kisha Dr. Badmos akamwambia kuwa amwache tu. Huku upande mwingine Daniel akampeleka kanisani. Walipofika pale, ili eneo likamkumbusha palikuwa ni ofisi ya zamani ya posta ambapo alikutana na Panam kwa mara ya kwanza. Panam alikuwa ni mwanajeshi, akawa anataka tupe voko kwa Sara, ila Sara ni kama alikuwa anamkataa hivi mchizi. Sasa kuna rafiki yake anaitwa Bi Eket, akawa anamwambia kuwa ampe nafasi tu. Basi wakapanga wakutane siku ya Jumamosi, na baada ya kuzungumza wakakisi, mambo yakawa mengi mno mpaka wakazagamuana. Basi hapo mahusiano yao ndipo yalipoanzia. Mchizi alikuwa anavuta sigara mno na Sara hapendi, hivyo akawa anamkataza. Sasa hii ilikuwa ni kumbukumbu ambayo Sara alikuwa ameipata. Kisha wakaenda mahali ambapo Sara na Panam walikuwa wakiishi hapo zamani. Kisha tukaonyeshwa kumbukumbu nyingine ambapo Sara alivyopata ujauzito. Panam alimwambia kuwa autoe kwa kuwa hayupo tayari kuwa na mtoto. Hivi hujui kuwa mimi ni Mkatoliki? Siwezi kutoa mimba wala kupata mtoto nje ya ndoa. Panam akaenda kuvuta sigara, Sara akamfuata wakazungumza na kuelewana. Baada ya hapo mchizi akamposa akamvisha na pete kabisa. Baada ya hapo akarudi huku nyumbani. Sara alianza kukumbuka mambo mengi sana, akalitaja sanduku la posta PO Box 433. Kila mtu akafurahi sana. Lakini Bilawal akamwambia kuwa ofisi ya posta iliungua na zile document hazikuwepo ndani. Watu wa Jenerali Sani waliiteketeza na hawakuona kitu. Sasa ziko wapi Sara? Ulizificha wapi? Sara anasema kuwa anachokumbuka ni kitu kimoja tu, ya kwamba alikuwa mjamzito. Kisha tukaonyeshwa kumbukumbu ya Panam akimkabidhi dokumenti zenye ushahidi wa njama dhidi ya demokrasia, akimsia ziweke kwa siri. Sara akawa anajiuliza kuwa mtoto wake yuko wapi. Bilawal akaenda msalani. Dr. Badmos au kwa jina lake halisi Dr. Jide Anesta akamfuata. Mbona ulitudanganya? Ulisema tunachohitaji ni akumbuke sanduku la posta tu, lakini ulikuwa unajua kumbe hakuna chochote mle ndani. Mpango wako ni nini hasa? Muda unazidi kwenda na Februari ndio hii, uchaguzi umekaribia. Akasema kuwa ni wakati wa kumwambia Sara kuhusu Daniel. Subiri, Daniel? Kwani ana uhusiano gani naye? Daniel ni mtoto wake. Subiri, Daniel ni mtoto wake? Na ulilijua hilo? Hata wewe Dr. Jide? Sasa kumbe Daniel alikuwa pembeni, hivyo akasikia kila kitu. Huku upande mwingine mgombea urais Durosimi Williams akakutana na Sara, akawa anamuomba amsaidie kumwangusha Jenerali Sani Sofa. Sara akamfukuza kisha akaondoka. Bilawal akamfuata Sara akawa anazungumza, hivi ni kweli nilisahau kila kitu? Bilawal akamwambia ndiyo. Hali iliyomkuta Sara inaitwa dissociative amnesia, ni hali ya kusahau inayohusiana na tukio la kiwewe. Kwa kawaida inaisha ndani ya wiki mbili, lakini kwa Sara imekuwa ni kama sehemu ya maisha yake, sababu amekuwa na hali hii kwa muda mrefu sana. Bilawal akawa anamuelezea kuwa kwenye kituo cha treni Sara alitakiwa kukutana na Panam. Baadhi ya watu walimfuata Sara wakidai kuwa ni marafiki wa Panam kutoka jeshini. Walidai kuwa mume wake yupo hatarini na walihitaji kujua alipoficha zile document. Lakini mimi siwafahamu nyinyi. Mmoja wa wale washikaji akatoa bunduki ili amuue Sara, lakini kabla hajafanya hivyo Panam akatokea ghafla na kuwaua wote, kisha akamchukua mke wake na kukimbia. Subiri, wewe umejuaje kuhusu ile siku kwenye kituo cha treni? Ulikuwepo kwenye treni ule usiku? Wewe ndiye ulikuwa unatutafutia silaha?
Wakaanza kulumbana pale ambapo Bilawal akafichua kuwa Daniel ni mtoto wa Sara. Esther akaingia na kuomba msamaha ambapo akasema kuwa hakujua lolote kuwa Daniel ni mtoto wa Sara. Sara alikasirika, akachanganyikiwa mno na kuanza kupiga kelele tu, akajikuta kwenye maumivu makali mno ambapo kupitia maumivu akakumbuka kila kitu kilichotokea. Na hapo tukaanza kuona kilichotokea ule usiku. Panam alikamatwa kwa kupanga kuvuruga mpango ambao kiongozi mkubwa wa jeshini Jenerali Sani Sofa alipanga ili kuvuruga demokrasia nchini kwa kufanya ufisadi na uhalifu. Basi mapigano yakaanza ambapo Panam akaanza kuwashambulia wale askari ambao walijumuishwa kwenye huo mpango. Lakini kulikuwa na askari mmoja wa kike ambao alianza kumpekua Sara, na huyo askari ni Bilawal, ambapo kuna picha akaikuta. Panam alipomaliza kuwapiga wale askari akageuka kumkabili, lakini ghafla akapigwa risasi na hapo ndipo alipouawa, na Sara akajifungua Daniel huku mumewe ameshauawa. Tukarudi huku kwenye maisha ya sasa. Esther akampa Sara simu ili ampigie mtoto wake Daniel, pia akamwomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Huku pande mwingine katika nyumba ya Jenerali Sani tunamwona Bilawal. Sasa Bilawal amekuwa akifanya kazi kwa siri sana na Jenerali Sani. Bilawal amekuwa akipeleka taarifa muhimu za kisiasa kwa Jenerali Sani kisha analipwa mamilioni ya pesa. Lakini hii siku Jenerali Sani na Bilawal hawakuwa na mazungumzo mazuri. Hii siku wakaanza kuzinguana sana, ambapo jenerali akaamuru kuwa Bilawal auawe. Wenzake walikasirika sana walipojua kuwa Bilawal alikuwa anawadanganya tu. Ametudanganya, ametudanganya. Haya maneno yalirudisha kumbukumbu kwa Sara, kumbukumbu ya usiku ambao Malik na Panam walizozana kuhusu jambo hilo hilo. Sasa Malik, Panam wote walikuwa wanajeshi na Jenerali Sani ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu jeshini. Malik ndiye aliyeleta wazo kuwa wanatakiwa kumwangusha Jenerali Sani, lakini akaja kubadilika na kumuunga mkono jenerali kwa kuwa alipewa pesa. Panam alikataa kukubaliana na Malik na akakataa kuharibu zile document ambazo zingetumika kumwangusha Jenerali Sani. Kisha wakaanza kupigana ambapo Panam akamuua Malik, na ndio sababu walitaka kukimbia nchini, lakini walinaswa katika kituo cha treni. Tukarudi huku kwenye ulimwengu wa sasa ambapo Sara akasema kuwa anajua document zilipo, lakini anataka kumuona Daniel kwanza. Wakampigia simu lakini hakupokea. Badala yake mchizi akawa anakumbuka wakati Bilawal anamwalika kujiunga na shirika lao. Simu ikaendelea kuita. Alipoipokea Sara akamwambia kuwa aje. Sara akaanza kusimulia kila kitu. Sasa sijui unamkumbuka Bi Eket, yule aliyemshauri akubali penzi la Panam. Huyu ndiye Sara alimpa zile document. Bi Eket alimwahidi kuzitunza kwa maisha yake yote. Basi wakaanza kumtafuta Bi Eket. Huku kwa Jenerali Sani walimteka Esther, wakawa wanamlazimisha awaambie kuwa Bi Eket yuko wapi. Esther akasema kuwa hamfahamu Bi Eket ni nani. Basi timu ya jenerali ikaendelea kumtafuta Bi Eket mtandaoni. Tukarudishwa tena hapo nyuma ambapo Bi Eket alienda nyumbani kwa Sara baada ya ofisi ya posta kuchoma moto, ambapo alitaka kumrudishia zile document, lakini Sara akamwambia kuwa aendelee kuzihifadhi. Kufikia wakati huo Bi Eket alikuwa ameshazifungua na kujua kilichomo mle ndani. Alimshauri wawapelekee polisi, lakini Sara akasema kuwa polisi hawatosaidia, na hii ndio ilikuwa siku ya mwisho ambao walikutana. Huku kwa vibaraka wa Jenerali Sani wakazidi kumlazimisha Esther awaambie kuhusu Bi Eket, ila Esther akasema kuwa hajui chochote. Basi washikaji wakapeleleza mpaka wakafika nyumbani kwa Bi Eket, lakini hawakumkuta wala hawakuziona zile document. Huku Daniel akaenda kuonana na mama yake. Sasa hapo utaelewa kwa nini ile siku aliwafukuza watu wote, ila akasema Daniel pekee ndiye abaki, na wakati huo hakujua kama Daniel ni mtoto wake. Kwa hiyo hii inamaanisha damu ni nzito kuliko maji. Huku kwenye hili kundi wakaja kumpata Bi Eket kupitia mtandao wa Facebook, wote wakaondoka na kwenda kumuona, lakini walipofika nyumba yake ilikuwa inateketea kwa moto. Wale vibaraka wa Jenerali Sani waliichoma moto. Binti akafika akaona huo moto, Sara na wenzake pia wakafika, wakakumbatiana kwa furaha mno. Bi Eket akawa anazungumza na Sara kuhusu ujauzito wake, akasema kuwa alisikia Sara alipoteza mtoto. Sara akasema hapana, nina mtoto huyu hapa ni Daniel. Sara akataka kumtambulisha Daniel kwa Bi Eket, lakini Daniel hakuwa karibu yao. Kuna mwanamke akapiga kelele akisema kuwa amemwona kijana akiingia kwenye ile nyumba inayowaka moto. Aliyeingia mle ndani alikuwa ni Daniel. Sara akataka kumfuata lakini wakamzuia. Daniel aliingia ndani kutafuta zile document, kisha mchizi akatoka nje na akafanikiwa kuzipata. Daniel alipokuwa anatoka nje, Sara akawa anamuona kama Panam, lakini kiuhalisia ni Daniel. Tukaletwa huku Jenerali Sani akiwa kwenye kampeni zake, lakini ghafla Sara na Daniel wakaingia. Jenerali alipoona akajua tayari amekwisha. Sara amerudi na ana kumbukumbu ya kila kitu. Sasa hivi anaweza kutoa ushahidi kamili juu ya jenerali alichomfanyia Panam. Jenerali alianguka pale pale na kampeni ikaishia pale pale na kila kitu kikatangazwa kwenye taarifa ya habari. Sara na mwanae waliendelea kuishi kwa furaha na amani. Kifo cha Bilawal kiliripotiwa kuwa ilikuwa ni mauaji yaliyofanywa na Jenerali Sani. Siri zote za jenerali kutaka kuharibu demokrasia, kufanya uhalifu na maovu yote yalikuwa wazi. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inayoitwa The House of Secrets. Niandikie maoni yako, umeonaje movie? Hii hapa ni High 14 na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.